Wakati mwingine mzuri sana huu ambao nakwenda kuzungumza na Belle 9. Mara ya mwisho mimi na Belle tulifanya mahojiano muda mrefu sana. Seti haikuwa hii, ilikuwa ni nyingine kabisa na maeneo yalikuwa ni ya tofauti sana. Yametokea mengi sana tangu mimi na yeye tuzungumze, lakini uzuri ni kwamba miongoni mwa wasanii ambao ni kama family kwangu ni Belle vile vile, au sio? Kwa conversations za hapa na pale, text mbili tatu bana, kuna hiki, inaendelea kama kawaida. Belle, inakuwaje mzee?
Bwana safi kabisa.
Za kipindi kirefu.
Salama kabisa.
So jana tulikuwa kwenye uzinduzi ama listen party ya album ya Alikiba, na umenieleza kumbe ulikuwa unafuatilia tukio ukiwa nyumbani.
Yeah. Yeah, mwanzo mwisho.
Very nice. Ni kitu kizuri sana. Uligundua nini kwenye live yote uliyoitazama?
Mimi nilichokichukua pale ni kwamba industry yetu jinsi ambavyo inakuwa, kwa sababu tumezoea kuona vitu vya vile nje ya mipaka, mbali sana huko nje ya bara, unajua ya ni vitu vikubwa sana.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuona vile ni kwamba tunaiona direction ya jinsi ambavyo biashara inatakiwa kufanyika.
Yeah.
Yani tunakwenda kibiashara sana, kibiashara zaidi. So hongera sana kwake King Kiba, kitu alichokifanya ni kikubwa na ni kizuri, ilikuwa nzuri sana.
Okay. Na kwa sikio lako umeonaje album yake?
Album ni nzuri, ni nzuri.
Okay.
Nimependa jinsi ambavyo sound jinsi ambavyo ilikuwa, yani ulikuwa unasikia hivi, unasikia hivi, unajua zile.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimekuwa nikimfuatilia kwa muda mrefu of course, kwa sababu yeye alianza na nilibahatika kusikiza albamu yote ya Cinderella.
Yeah. Okay.
Nadhani hiyo albamu ya pili ndo sijabahatika kuipa muda, lakini jana kwa sikio la haraka haraka nimesikia mziki mzuri, nimesikia sound ambavyo imekuwa balanced.
Yeah.
Mimi pia niko vizuri kwenye masuala ya sound.
Ah?
Yeah, kwenye muziki niko vizuri
Kwa kusikia tu ama kidogo umepatapata wawili watatu wamekuelekeza mambo?
kwa kusikia, kwa sababu muziki experience, na pia muziki yangu mingi asilimia kubwa huwa nashiriki kwenye mixing, nashiriki kwenye kucompose, jinsi ambavyo una arrange.
Oh yeah, experience. Yeah, sure. Eh. Kwenye mixing. Oh. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku I know about the sound. Nikisikia kitu kipya najua, nikisikia kitu ambacho kimekuwa rushed pia najua.
Okay. Oh yeah.
Yeah, so ile sound inaonekana imeandaliwa kwa muda.
Oh yeah.
Yeah. Hivyo.
Very nice.
Yani sio kitu ambacho kimefanyika tu kwa mizuka yani.
Sasa ni wanasema it's an honor kusikia moja kati ya waimbaji mahiri bora kabisa kwa kutokea Tanzania akiipa heshima hiyo album ya Alikiba, au sio?
Yeah.
So wewe juzi yake ama miezi kama miwili iliyopita au mitatu ulikuwa una EP yako vile vile, Baba Boss TV.
Yeah. Yeah, man.
Niliongea mengi kuhusiana na EP yenyewe kwa sababu unajua mimi napenda unyamwezi, nampenda Belle Mnyamwezi.
Yeah, sure. Wewe si rapper mkali kabisa.
Ah, mzee, kuna vitu humo.
Yeah, man.
Lakini Belle, I think hii iko kwa waimbaji wengi. Yaani wenye talent, waimbaji wengi wenye talent kama Chris Brown hivi. Yaani inaonekana rahisi sana kwako kuimba. Easy kabisa.
Yeah, kabisa, yani ni kitu ambacho yani hakuna struggling yoyote, ni kitu ambacho nakifanya hata nikiwa nimelala yani kabisa.
Eh? Yeah.
Yeah.
Ndicho ambacho of course nikigundua vile vile kwenye Baba Boss TV. Kwa sababu yani ni kama vile ulitoa ile EP bana, chukueni hiyo huku unaendelea na mambo mengine.
Na vitu vingine unajua pia lawama ni nyingi sana kuhusiana na mimi kuwa na tendency ya kutoa miziki michache.
Eh. Okay.
Unakuta kwa mwaka labda ngoma tatu, ngoma mbili, unajua collab zinakuwa nyingi.
Okay.
Kwa hiyo niliamua kufanya vile. Sikupenda watu wanikalili kwamba lazima nitoe single tu kila wakati. Yeah, and that's why hata siku announce sana wala sikutaka story nyingi.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah.
Na Baba Boss TV maana yake nini ilikuwa?
Manake kwamba nadhani wewe ndio umeipata maana moja kwa moja kwamba it's too easy to do it.
Ah.
Nilitaka watu waone kitu zaidi ambacho walikuwa wanasikia miaka yote.
Okay.
Yes, kwa hiyo pia ina relate na historia ya jina langu. Mimi niliitwa Belle 9 na management yangu mara ya kwanza tukaamua kufeki ionekane nimezaliwa tarehe 9.
Ah.
Lakini sio kweli. By surprise nikapata mtoto anaitwa Bosi.
Eh.
Bosi alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 6 ambayo ndio siku ambayo nilitoa hiyo EP yangu.
Oh.
Yes, kwa hiyo nikasema kwa kipindi cha nyuma nilikuwa dogo tuseme wakati natoka.
Okay.
Yeah, wakati naingia kwenye biashara ya muziki. Baadaye nikaja kuwa kijana fulani ambaye nikapata familia. Kwa hiyo nilisema Baba Boss TV maana nilitaka watu kupitia kusikia waone kitu ambacho kinaendelea kuhusu mimi.
Mm. Yeah. Mm.
Unajua unapokuwa unanyamaza watu wanakuwa hawajui nini kinaendelea. Kwa hiyo ile sound yenyewe pia ya trap na jinsi ambavyo nimeflex ni kitu ambacho pia kilikuwa kinaendelea kwa wakati ule.
Mm.
Unajua trap ndo ina take over sasa hivi all over the world. Kwa hiyo sikutaka watu wahisi kwamba sitoi miziki basi sifuatilie au sifanyi.
Yeah, sure. Mm.
Baba Boss TV, yes. Hiyo ndio ilikuwa point yangu ya msingi.
Na uh-huh.
Lakini pia ilikuwa ni dedication kwa mtoto wangu na appreciation kwa kuzaliwa wa kwanza tarehe 9 mwezi wa 6 na watoto watatu.
Oh yeah. Okay. Yeye ni mtoto wangapi? Okay. Una wangapi jumla? Oho.
Yeah.
Okay. So, kuna Hayatabiriki na Young Lunya, of course, na zingine zote ni kali.
Yeah. Yeah.
Nilitegemea labda kuna moja ungeifanyia video.
Ni kweli nyimbo tumefanya video, lakini tumefanya video ya Without You na of course ni Without You ambayo tulishoot, na tulikuwa tuko kwenye maandalizi ya kufanya Hayatabiriki.
Ipi? Aha. Okay. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimefanya kazi na kampuni ya wa Nigeria fulani hivi ambao wao mkataba wao mpaka sasa hivi bado hawajafikia makubaliano ya kuachia.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuona kwamba natakiwa kusubiria video ziwe tayari kutoka, nikaona muda unazidi kwenda na director nikimcheki ananipa ratiba ya kwamba yeye bado hajasubmit baadhi ya TV stations.
Ah. Muda unaenda, muda unaenda. Oh, okay.
Nikaona better kuendelea kufanya kazi zingine kuzitoa kuliko watu wanikalili kwamba EP imeshatoka basi watu wanasubiria tu videos za kwenye EP alafu nothing going on.
Yeah, sure.
Sikupenda ionekane hivyo.
Mm.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hii haijafa, kuna vitu vitakuja in the future. Wao wakisha catch up.
Vitakuja, lakini nisingependa iwe promise kwa sababu pia mimi naamini kwenye time.
Oh yeah, sure. Mhm.
Unajua muda ambao nilikuwa natoa Bembeleza ni muda ambao watu walitamani kuona video yote kutoka kwenye EP.
Okay.
Kwa hiyo hata kama itatoka naomba isiwe promise. Kwa sababu ni video ambazo tayari zinaonekana ziko chini ya uamuzi wa watu wengine na mimi, sio mimi peke yangu. Kwa hiyo siwezi promise.
Okay. Mhm. Why Young Lunya ukamweka mle?
Lunya, moja kati ya vitu ambavyo nilipenda kwake, unajua style ya hip hop mimi nimeanza kuifuatilia muda mrefu.
Yeah.
Kuna style fulani ya hip hop ambayo ilikuwa sio rahisi watu kuisikiliza. Lakini Lunya ni moja kati ya rappers ambao wameifanya imekuwa easy sana.
Mm.
Nadhani pia era pia unajua imebadilika.
Inaelewa zaidi.
Kwa hiyo sikutaka sana kudeal na mtu ambaye labda atakuwa yuko nyuma ya muda, especially kwenye jinsi ya kufanya kwenye zile beats.
Yeah, sure. Yeah.
Kuna watu wengi sana naheshimu wanavyofanya, napenda na ni mfuatiliaji mzuri, lakini nikisikia Lunya ambavyo ana flex kwenye trap beats nyingi, nikaona kwa hii sound hapa Lunya anaweza kafit sana kwa style yake anavyoifanya na jinsi ambavyo ana manage ile midondoko na pronunciation na kila kitu.
Yeah. Mm. Okay.
Yani kiukweli mimi ni shabiki yake.
Mm.
Yes, hata kama ingekuwa sifanyi mziki, Lunya is the one of the best kabisa yani.
Sure.
Napenda na nakubali anachofanya.
Biti mle nani zaidi alihusika?
Kwenye beat alihusika producer GL kutoka Malawi, ambaye tulikutana hapa Pro 24.
Ah.
Alitamani kufanya kazi na mimi, nikamuuliza maswali kadhaa, umefanya kazi kwa muda gani? Akaniambia nimefanya kazi kwa muda wa miaka 10.
Mm.
Lakini ni kijana mdogo sana.
Oh.
Yeah, lakini kingine nilichokipenda kwake sound. Unajua ukisikiliza Hatabiriki, ukisikiliza Blue Tick, ukisikiliza The World Sound kwenye EP, yeye ndo executive producer.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini hizo ngoma mbili ndo kazifanya. So nilipenda ile trap sound yake jinsi ambavyo ilikuwa inachapa ile.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kazi nzuri sana. Of course, nimerudi nyuma kidogo kwa sababu hatukuwahi kuongea na Belle 9 kuhusiana na EP hii.
Asante. Ni kweli.
Hiyo ina maana kwamba sasa tunaweza kuingia katika jambo jipya ambalo liko mezani sasa hivi. Ana video mpya inaitwa Weka Weka.
Yeah, man.
Hatari sana, hatari sana mzee. Ndio, yani kama ambavyo nimesema mwanzo, wewe kuimba Belle ni rahisi sana, lakini sio rahisi kama unavyofikiria.
Nashukuru sana. Ndio.
Watu wana talenti zao.
Yeah.
Belle, bado una tendency ile ile ya kutochukua pen na karatasi kuandika nyimbo zako. Unafanyaje sasa hivi?
Kwa sasa hivi kiukweli kuandika uwaga mara nyingi inatokea labda nikiwa nimekutana na content ambayo unajua kabisa hapa labda tuko wengi.
Au unachanganya?
Mimi mara mwisho kuandika ilikuwa ni zile collab ambazo tulifanya kwa ajili ya marehemu mheshimiwa, aliyekuwa mheshimiwa wa awamu ya 5, lakini pia kwenye Superwoman niliandika.
Oh. Yes. Yeah. Nyimbo za aina hiyo ndio wewe unaandika.
Yeah, mara nyingi napenda kuandika kwa sababu si unajua kabisa kunakuwa na watu wengi.
Yes.
Yes, lakini kwangu mimi kiukweli most huwa nakuwa studio, unasikia beat, unaanza kutafuta melody. Mimi mara nyingi natafutaga melody kwanza. Yaani nikisikia beat ina uwezo wa kuniita kwamba ni kama inaniambia fanya kitu fulani humu.
Kwanza. Okay.
Yes, na hiyo ilianza tokea kwenye beat ya Amerudi. Yaani nilivyokuwa nasikia nikawa nasema mbona kama kuna kitu nakisikia ambacho kama kilikuwepo alafu hivyo. Kwa hiyo siku hizi nimekuwa na hiyo style kwa muda mrefu. Yaani naweka kwanza melodies, baada ya hapo sasa kupitia zile melodies ndo naandika. Lakini kitu ambacho huwa kinanisumbua ni ile midondoko ya jinsi ambavyo tongue ile, unajua ile tongue ambayo ina sound. Yaani sijui nikwambiaje. Yaani unaweza ukaweka melody ambayo kutafuta neno ambalo lina sound kama ambavyo ile melody umeiweka huwa ndio inakuwa shida hapo.
Ah, kwa sababu wakati unatunga hizo melody ni kama una hum tu.
Huwa inachukua muda sana. Una freestyle inakuja tu, sio maneno ya.
Yani sio maneno halisi.
Lakini ukisikia unasikia kama inasema hivi.
Ah, okay.
Yaani unaweza kusikia na nene na nena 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 na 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 na, kutafuta paka iwe weka weka, hapo ndio inakuwa kazi ya.
Ah, yeah. Ehe.
Kwa sababu mwanzo inakuwa melody peke yake bila
Okay. Maneno.
maneno yote ya.
Okay. So Weka Weka video clean sana na tuanze kuongelea na wimbo kwanza. Wimbo ka produce nani?
Wimbo ni production ya Vent Skills pale Kwanza Records Morogoro. Kijana mahiri kabisa, muda mrefu sana amekuwa akifanya production, kasha rekodi nyimbo nyingi sana za kina Stamina na wasanii wengine wengine wa Morogoro pale.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana muda na tulikuwa tunatamani sana kufanya kazi, lakini finally tukakutana kwenye Weka Weka.
Ukambless.
Yeah. Yeye pia ameni bless kwa sababu huwezi amini mimi nakuwaga complicated sana. Yani naweza nikasikiliza beats kila siku nikienda studio huwa nasikiza beats pale studio.
Ehe.
Lakini alivyoipiga beat ya Weka Weka, sikukubali.
Ukajua hii hapa tunakaa.
Sikukubali, sikukubali. Tulirekodi wimbo, baadaye nikarudi tena studio nikaja kumalizia. Kwa hiyo kwanza verse 2 ilinisumbua sana jinsi ya kuipata. Kwa sababu verse ya kwanza ilikuwa easy na mimi mara nyingi huwa naheshimu vibe, kama vibe yangu imekata huwa sitaki kutafuta kitu.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoirekodi ile ya kwanza, nikairekodi na chorus, nikaisikiliza, nikaona hapa sitaki kurush kwenye verse 2, better niichukue nikaitafute. Ilichukua muda sana kiukweli. Kwa hiyo nashukuru kwa mziki ambao kautengeneza, ni mziki ambao umekuwa na mapokezi mazuri makubwa. Yeah, kwa hiyo naye amenibless sababu pia ile beat ingewezekana labda angempa msanii mwingine, na ukizingatia na yeye pia na wasanii wake pale.
Kweli biti na slap wanasema biti na chapa. Piga kwenye speaker zenye sound yenyewe utaenjoy zaidi mziki huu hapa.
Yeah. Yuko vizuri sana.
Ngoma fulani hivi ya kuchezeka sana.
Yeah.
Kaamua kutuchezesha humu. Video umependeza sana Belle 9, au sio?
Nashukuru.
Kafanya nani?
Ile video amefanya director Clever kutokea Morogoro. Ni director pia pale pale.
E bana, hii ni made in Moro yote hii.
Moro pale. Unajua Moro pia sio mbali kutoka hapa, na Morogoro mimi mwenyeji kuna locations nyingi sana, kuna watu wenye vipaji wengi.
Yeah.
Kwa hiyo nikitakaga kufanya jambo huwa inakuwa rahisi sana. Yes, kwa hiyo director Clever ni director ambaye pia naye tulipanga muda sana kufanya kitu. Tulishoot kwenye Bembeleza, akafanya vizuri sana, nikaona sio sawa kufanya naye video moja.
Okay.
Kwa hiyo tukapanga ile, akanipa script, akatafuta locations. Basi tukasaidiana story na nini jinsi ambavyo itakuwa, tukaishoot finally hiyo. Kwa hiyo pia namshukuru na yeye pia kwa jinsi ambavyo amefanya, kwa sababu huwezi amini mara yangu ya mwisho baada ya kuangalia show jana nikarudi tena kuiangalia video yangu.
Ah.
Sijaizoea bado mpaka sasa hivi. Sijaizoea video kali sana.
It's a nice video, very clean.
Yeah.
Kapendeza sana humo.
Morogoro Talents mzee, kuna ni kisima cha talents kuanzia kina Afandesele uje kwenye maproducer. Kina nilishangaa kwamba Black naye anatokea Morogoro, kina Mona Gangster, Tris, kuna nani huyu ambaye ni director vile vile sasa hivi GQ, ukija kwenye wewe Stamina, kwenye Mdondi vile vile like me take over.
GQ ndio. Toa kiduku. Kwenye football pia.
Moro ni mkoa fulani hivi una talents nyingi sana, alafu zinakuwa made kule kule, zikija huku tayari zina shine.
Yeah.
Sasa hivi kuna vijana wapya wakali wanaoimba unawafahamu wanatoka Morogoro?
Wapo pale, wapo rappers, watu kama kina Mediboshen.
Ah.
Yeah, mtu kama Fred Mula, yani ni watu wabaya kabisa.
Yeah.
Yes. Wapo wengi sana ambao wanafanya pale kiukweli.
Hatari. Hatari sana. Well, Black hujawahi fanya naye kitu?
Black naye bana, huwezi amini, is the one of producers ambao tumeshapanga sana.
Eh.
Yaani mpaka sasa hivi tumeshapanga sana kufanya kazi.
Lakini I think schedules na.
I hope soon tutafanya, kwa sababu pia mara nyingine mimi nimekuwa na majukumu zaidi ya kufanya mziki, baba wa familia, na kama unavyojua tena kwenye music business yangu, mimi mwenyewe naendo kila kitu, nafanya kazi na timu ya watu wachache sana.
Oh. Okay. Yeah.
Kwa hiyo mara nyingine unajikuta umeingia huku umetokea huku, bado hatujakutana, lakini naamini tukikutana tutafanya kitu kizuri. Yeah.
Na Moro unaenda mara kwa mara?
Mara kwa mara, mara kwa mara, kwa sababu pale mama amebaki pale.
Oh, okay.
Yes, mama yupo pale, kwa hiyo mara nyingi napenda kuwa pale kwa ajili yake.
Okay. Well, ni Afande tu ndo ambaye amegoma kuhama. Lakini hata wewe ilikuwa ngumu kuchukua uamuzi huo.
Ni kweli. Ni kweli ilikuwa ngumu pia. Nadhani pia biashara ilikuwa imechangamka hivyo by the time.
Yeah.
Kwa hiyo brother pia na yeye sio mbaya kuendelea kutufanyaje kama kutugadi pale kwamba hey, na wadogo zangu.
Au sio?
Kwa hiyo wanapokuwa hey, kama kaka kuwa pale sio kitu kibaya.
Okay.
Yeah.
So kuna plans zozote za kuachia album sasa? Maana EP kama hivyo, EP wanasema waga ni kupasha. Ukitaka kuachia ng'ombe mzima basi tunatoa album kabisa.
Ndio.
Najua mziki unao mwingi.
Ni kweli.
Yeah.
Ni kweli. Mimi kiukweli na ratiba nyingi za kufanya vitu, lakini nisingependa album iwe promise.
Oh yeah.
Nisingependa iwe promise, ila watu tu wawe tayari kwa chochote ambacho kitakuja mezani.
Belle 9 hataki kudaiwa kabisa.
Yeah. Yeah, niliwahi kupromise Vitamin Music album, mwisho wa siku kama ilivyokuwa, kwa hiyo sitaki tena kuahidi watu.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ni kama una nini? Una kumbukumbu mbaya ya album.
Yeah, kwa sababu kuna watu ambao tulipanga nao vizuri kuhusiana na mikakati ya album, lakini baadaye watu kila mtu akapita njia yake.
Mambo yakaenda tofauti.
Mwisho wa siku nikajikuta dilema, miziki yangu ikabidi sasa niwe naitoa tu, lakini kwenye videos naandika Vitamin Music album, Vitamin Music album mwenyewe mpaka nikaja nikachoka.
Okay. Oh yeah. Ah, sure.
Yes.
Yeah, sure.
Yeah.
Na hilo jina ukilisikia unajisikiaje?
Vitamin Music najisikia vizuri kwa sababu kwanza sio jina la kawaida, sio jina ambalo unaweza ukalitaja tu hivi hivi.
Yeah.
Yaani mimi mwenyewe japokuwa nilifikiria sana nataka niite vipi album yangu, mimi nina kitu gani special, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nikagundua mimi mziki wangu una vitamin. Yaani ukiusikiliza mziki wangu kutoka pale ambapo ulikuwa unaanza kusikiliza mpaka unapomaliza, kuna utofauti unakuwepo pale, unakuwa umeongeza kwenye akili, moyo na mwili wako pia.
Kuna madini fulani muhimu unaongeza. Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nikaona thamani ya muziki wangu siwezi nikaifananisha na chochote, labda Vitamin.
Okay.
Yes, that's why nikaipa jina album yangu ile Vitamin Music, japo haikuwa out.
Okay.
Yeah.
Bado unafikiria kuja kuitumia mbele ya safari?
Hii imebaki kama, mimi nachoshukuru haijapita kabisa, kwa sababu imebaki kama brand yani.
Au hiyo chapter imepita hiyo?
Yeah, Vitamin Music imebaki na imekuwa kubwa na imekuwa imeni icon kama Vitamin.
Yes. Yeah, sure.
Yes, kwa hiyo naipa heshima yake, na mimi ni mtu ambaye huwa naheshimu sana wakati, lakini pia napenda sana kuamini kwamba naweza nikafanya kitu bora au naweza nikaja na kitu bora kuliko labda kile ambacho watu wanakiexpect au labda watu wanahisi naweza nikaja nacho.
Kwa hiyo naamini naweza nikaja na vitu bora zaidi kuliko ambavyo labda Vitamin.
Okay.
Yeah, so naweza nikaja na jina lingine zuri tu.
Uko creative, so hilo halina shaka. Kwa hiyo plans za kuwa chini ya management ni kitu ambacho wewe sasa hivi hauna interest nacho tena.
Hapana, hapana, hapana.
Hutaki?
Haiko hivyo. Mimi nahitaji, yani nahitaji kama kuna mtu ana idea tunaweza tukafanya kazi.
Ah, okay. Okay. Milango iko wazi.
Milango iko wazi, nakaribisha mawazo, nakaribisha mikataba, nakaribisha plans, ili mradi tu kuwe na tuwe kwenye room moja kidogo, kwa sababu pia nimekuwa hapa kwa support, lakini pia idea pia na mimi ninazo na najua nini nahitaji japo kwa kiasi.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana kuna mtu mwingine akaja na idea yake, sio kama hawatokei, wanakuja, lakini kuna mwingine unakuta kabisa labda yeye goals zake sio njia ambayo mimi nataka kwenda.
Ah, yeah.
Yes, kwa hiyo tunaona hamna mtu asiyejua kama wanamuziki wengi tumejikuta tuko tayari kwenye international competition automatically kwenye hizo streaming, umeona sehemu tofauti tofauti, yani unajikuta tayari uko hapo. Kwa hiyo hamna mtu ambaye hana ndoto sasa hivi ya kuvuka mipaka kwenda kudisturb sehemu zingine na kuwa picture ya moja kati ya watu ambao wameuvusha pia huu muziki. Tunaona kwa wasanii wachache sana ambao wanawakilisha hivyo. Kwa hiyo hiyo ni kiu ya kila msanii ambaye ana malengo.
Okay.
Yes, kwa hiyo mimi moja kati ya ndoto zangu, kama mtu ana uwezo wa kuwa na connection kubwa, anakuja na mikataba ambayo iko reasonable, natamani sana kufika zaidi ya hapa nilipofika. Kama kuna mawazo makubwa ya kibiashara, mimi ni mfanya biashara mzuri, miaka 13 sio mchezo.
Yeah.
Yes.
Experience noma sana hiyo.